Mambo vipi?
Fresh sana, niambie.
Hongera bwana, nasikia una frame 70 mjini.
Kawaida tu. Kuhangaika tu ni kuhaso design hizo hapo.
Kwenye mziki umekaa muda mrefu kimya, tuambie hizo frame 70 umezipata wakati upo chini ya Babu Tale au?
Hapana, hapana ise. Haya ni masuala ya kifamily na biashara ambazo ziko nje kabisa ya sanaa. Kwa sababu sikuwa nategemea sana sanaa kuwa ndio kila kitu katika maisha yangu, hapana. Nilikuwa na mitego mingine tofauti na ndio sababu kubwa kuweza kuyafanya hayo pia.
Tunafahamu historia yako kwamba umekuwa ukioa ma video queen na ushuti nao. Tutegemea kuona kazi yako mpya lini na huyo video queen atakuwa baby mama?
Hamna bwana, mara nyingi huwaga mimi najisifu huwa mimi najua kuchagua sana. Kupitia hivyo, kwa sababu najua kuchagua, ndio maana video yangu Queen huwa mara nyingi nafanya kuwa ni wapenzi wangu. Sio kwa sababu watu wanakuwa hawajui na ndio maana natokea comment kama hizo, lakini mara nyingi nimekuwa nikiwaweka wapenzi wangu katika video zangu. Sasa watu wanakuja kuwajua baada ya video ishatoka tayari, lakini video yangu wakati huu, video mpya ambayo inakuja, main character amekuwa ni mtoto mmoja mwaka mmoja na nusu.
Huyo ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu ya.
Unakuwa unaongeza kwa kuifanya familia iweze kuwa famous kidogo.
Nataka nitengeneze familia yangu ni familia ya kistar.
Tumeona kwa muda mrefu ukiwa nje katika game ya muziki, tuambie ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mimi binafsi kiukweli sikuwa nje ya Dar, nilikuwa ndani ya Dar, lakini biashara ziliweza kunikabidhi sana, na hata hivyo sikutaka kuonekana katika media yoyote ili niweze kujihusisha na biashara zangu pasipo mtu mwingine kufahamu chochote tofauti. Lakini nashukuru nimetimiza lengo na ndio maana na uwezo kuongea sehemu yoyote, kwa sababu naamini nilikuwa na maadui wengi. Kwa hiyo nisingeweza kutimiza hivi vitu endapo kama watu wangekuwa wanajua kila kitu.
Moja ya vitu ambavyo wasanii wengi wanavitumia kurudi katika game ya muziki ni kutafuta kiki. Inasemekana lakini kwamba hizo frame 70 ni kiki.
Yaani kauli yangu ya kwanza nilisema hivi, kwanza binafsi wakati naulizwa, mtu ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari wa kwanza kuniuliza hili swali, aliniuliza kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba hivyo vitu vipo na ninavyo na anavijua. Alafu bahati mbaya leo nikuta mpaka nikaweza kuongea ni kwa sababu nilikuwa nimefunga, niko ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo nikashindwa kuongea uongo, ikabidi niongee ukweli, lakini uwezi, yani ukiongea uongo sasa nani unajiweka katika mazingira magumu na somo yako.
Na Ramadhani zambi kuongea uongo.
Kwa hiyo nikashindwa kuongea uongo, ikabidi niongee ukweli, lakini bila hivyo nisingeweza kuongea.
Tunaona umeamshamsha, bado mashabiki wanauhitaji mziki wako. Vipi, tutegemea kuona kichupa chako lini na ngoma umefanya kwa producer gani?
Ngoma nimefanya kwa Mazuu na video nimefanya kwa Msafiri kwetu studio, na video iko tayari. Still kitu ambacho nakihesabu sasa hivi, nahesabu masaa, nahesabu siku chache tu zijazo, ndani ya mwezi wa 7 mzigo unaachiwa rasmi.
Huenda itakuwa exclusive kutoka hapa Bongo5 kwamba tutegemee kumuona Z Anto na kichupa kipya kabisa kutoka kwa Msafiri. Cha msingi tu ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika Bongo5. Pia kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5.